Lawama ile. Saido anamwacha mtu, Saido ndani ya boksi anaingiza ndani kule, nafasi ile kwa Yanga, Ditram anaiacha Yakuba. Mwamuzi anasema hakuna chochote, kameza filimbi. Bruce Kangwa.
Tuangalie hii incident ambayo ilikuwa na controversy kidogo kwenye mchezo Yacouba Songne na Idi Naldo kwenye box ya Azam FC.
Of course, yeah, pale Yakuba alikuwa anaingia ndani pale akagongana pamoja na Idi Nado. Of course ule mpira bado referee's opinion kwa sababu hakuwa ameumiliki mpira, ndio ingawa benefit of doubt huwa anapewa mshambuliaji pale, pengine referee angeweza kuona kama angekuwa labda anaingia ndani, yani kwa sababu alikuwa anaelekea nje, lakini hakuwa anaumiliki mpira. Kwa hiyo kwa mgongano huo nafikiri mwamuzi ameona ni mgongano ambao ni physical battle ya kawaida ambayo is not intentional, ambayo ungeweza kusema kwamba pengine it was supposed to be a penalty. Kwa hiyo kwa mwamuzi to me naona ni sawasawa kufanya kuwa na decision ile.
Prince Dube amekutana na mpira macho kwenye lango wakati ambako tayari ameshapiga mpira. Maanake alikuwa na instincts za kujua kabisa goli liko huku, kushoto ni huku, kulia ni huku, mimi naiweka huku. Kituo kitakachofuata baada ya kuangalia msimamo kwa Young Africans tarehe 8 wanakwenda kukutana na Simba Sports Club ambao ni vinara mpaka sasa wakiwa na alama 58, na Simba atacheza mchezo mmoja wa ligi kabla ya kwenda
Of course.
Anacheza Jumanne na
tarehe 8.
Jumanne
Dodoma Jiji.
Yes, na Dodoma Jiji.
na Dodoma Jiji ya.
Lakini Yanga wao wameshamaliza ligi kwa mchezo wa leo.
Yeah.
Maana yake mwisho wa mwezi huu anacheza mchezo wa FA dhidi ya Tanzania Prison kule Sumbawanga.
Dhidi ya Tanzania Prisons kule Sumbawanga, I mean,
Alafu baada ya hapo kituo kinachofuata ni hapa kwa Mkapa
Kwa Mkapa